Wajasiriamali, madereva na wasafirishaji wa saruji kutoka katika kiwanda cha kuzalisha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara wameulalamikia uongozi wa kiwanda hicho kwa kutotoa taarifa rasmi ya kusimama kwa uzalishaji kunachangia kukosekana kwa mishahara na ugumu wa biashara. Martina Ngurumbi anayo taarifa kamili.
Kiwanda cha saruji cha Dangote ni moja ya uwekezaji mkubwa uliopo hapa mkoani Mtwara unaochangia kutoa ajira kwa wazawa na nje ya Mtwara, ambapo kwa muda wa zaidi ya wiki mbili sasa kiwanda hicho kimesimamisha uzalishaji wake. Madereva na wajasiriamali wanaeleza namna wanavyopata athari juu ya kusimama kwa uzalishaji wa kiwanda hicho.
Yaani hadi sasa hivi tulivyo hatujui tutapakia lini, hata mwezi wa 4 hata wa 5 watu tu kesho kesho.
Mishahara wengine hatujapata, unaona bana, mileage zetu pia hatujapata. Tumekaa tu katika mazingira ambayo ni magumu na familia zinatutegemea, shule zinataka kufunguliwa.
Hali ngumu kabisa, mzunguko wa magari haupo, na sisi tunategemea watu wakirudi huko wananunua biashara wanaenda kula.
Kwa kusema kweli, kilivyofungwa kiwanda, naona biashara kwetu imekuwa ngumu na changamoto yani zimekuwa mbaya kwetu.
Uwekezaji huo pia unasaidiwa na mawakala wakiwemo wasafirishaji, nao wamesimulia madhara wanayoyapata.
Mzunguko wa fedha umekatika kwa ghafla.
Jitihada za kupata uongozi wa kiwanda hicho zimegonga mwamba, lakini Gelasius Byakanwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, anaeleza jinsi alivyotaka kujua tatizo la kusimama kwa kiwanda hicho.
Kwenye huo mtambo mpya ambao ndio umeanza kufanya kazi hivi karibuni, wanasema wamegundua kuna tatizo ambalo kama wasingesitisha uzalishaji lingeweza kuleta madhara kwa kiwanda na watu ambao wako pale. Kwa hiyo wakalazimika kusitisha. Tarajio yangu ni kwamba uzalishaji utaanza kesho kama walivyoniahidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapoongea sijapata taarifa ya mabadiliko yoyote ya kama hawataendelea kuzalisha au hawataanza kuzalisha hiyo kesho.
Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.